Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo tutakazokuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma ni juu ya bwana mkubwa Mwijaku kuidisi ngoma ya bwana mkubwa Diamond Platnumz ambayo amewashirikisha bwana mkubwa Jay Melody pamoja na ndugu yetu Mr Blue. Ni kitu ambacho for sure kimetrend sana siku ya leo kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Ifahamike kwamba siku ya leo saa 6 usiku bwana mkubwa Diamond Platnumz aliachia ngoma akimshirikisha bwana mkubwa Jay Melody pamoja na ndugu yetu Mr Blue, ngoma inayojulikana kwa jina la Mapozi. Ni ngoma fulani hivi ambayo for sure ili trend sana kipindi cha nyuma, na aina ya miondoko ya hii ngoma kiukweli huenda ikakukumbusha nyuma kidogo, kwa sababu ni ngoma ambayo alishawahi kuiachia bwana mkubwa Mr Blue. Kwa hiyo Diamond Platnumz amekuwa kama vile amemodify hivi na kuimba kwa namna ambavyo yeye anafahamu. Na ifahamike kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye for sure kama anaamua kulisimamia jambo bana huwa linakwenda sana, na hata akiamua kubadilisha aina ya melody ambazo mmeimba kwenye mziki basi inakuwa ni ngoma fulani hivi ambayo inaleta ladha. Ndio hichi ambacho amekifanya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Lakini kwa bwana mkubwa Mwijaku imekuwa tofauti hivi kidogo. Ifahamike kwamba Mwijaku ni mtu ambaye amekuwa nyuma kidogo na Diamond Platnumz kwa sababu yuko kwenye side ya ndugu yetu Harmonize, kwa sababu Harmonize na bwana mkubwa Diamond Platnumz wamekuwa ni watu ambao kama vile wanatengenezeana mabifu hivi tokea bwana mkubwa Harmonize kuondoka kwa record label ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Amekuwa ni mtu ambaye akijishindanisha sana na ndugu yetu Diamond. Kwa hiyo bwana mkubwa Mwijaku amekuwa ni mtu ambaye yupo karibu sana na ndugu yetu Harmonize. Kwa hiyo chochote kile ambacho anafanya bwana mkubwa Diamond Platnumz, ndugu yetu Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anakipinga sana kutokana na kuwa karibu na ndugu yetu Harmonize. Ifahamike kwamba Harmonize naye siku ya leo Ijumaa bwana ana jambo lake bana saa 6 usiku, na ndipo hapo ambapo bwana mkubwa Mwijaku amepata nafasi ya kuzungumza kusema ya kwamba kiukweli promotion ambayo ameifanya bwana mkubwa Diamond Platnumz kipindi cha nyuma imekuwa ni kubwa sana, lakini hiki ambacho amekitoa kimekuwa ni uozo mtupu, kwa sababu aina ya ngoma ambayo ameimba imekuwa ni miondoko ambayo for sure kama vile I make sense kwa kipindi hiki, kwa sababu watu wamezoea miziki ambayo inachangamsha bwana, sio miziki ya kulalamikia mapenzi kila siku. Inakuwa ni kitu ambacho kinawaboa watu, kwa sababu sasa hivi watu wamekuwa na stress za maisha. Kwa hiyo unapozungumzia swala la mapenzi sio kitu ambacho kita make attention kwa mtu akakaa chini kuanza kusikiliza bana, ni kitu ambacho amefanya nonsense bwana mkubwa Diamond Platnumz. Promotion zimekuwa kubwa kabisa, lakini venye ambavyo amefanya kwenye muziki watu wamekitarajia imekuwa tofauti kabisa. Sasa tusikilizie leo saa 6 usiku mfalme anakuja kuachia ngoma ambayo itawafanya watu waondoke kwenye stress, wafurahie maisha bana. Na sasa hivi fahamike kwamba ndugu yetu bana amekuwa katika penzi jipya, kwa hiyo tunatarajia mambo mazuri ambayo atakakuja kutupatia. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekifanya bwana mkubwa Diamond Platnumz, kiukweli hakuna mtu ambaye anaweza akasupport ngoma, na hata mimi siwezi kuposti hata cover ya hii nyimbo, na kiukweli ni ngoma ambayo ya kawaida sana. Jay Melody ameimba kitu ambacho utumbo mtupu, ndugu yetu Mr Blue naye pia ameimba utumbo mtupu, Diamond ndo kabisa. Kwa hiyo kiukweli aina ya ngoma ambayo ameitoa bwana mkubwa Diamond Platnumz, mimi kwa upande wangu naona hamna kitu kabisa, kwa sababu promotion imekuwa kubwa, lakini venye ambavyo amekuja kufanya imekuwa ni tofauti kabisa kabisa, na inatambulika kwamba ametudanganya kusema kwamba siku za hivi karibuni ataenda kufanya sijui show, I mean jukwaa moja na Nicki Minaj. Kwa utumbo huo aliotoa ndo anaweza kukaa jukwaa moja na Nicki Minaj, kwa sababu inafahamika kwamba tarehe 27 sijui I mean 26 kuamkia 27 Diamond Platnumz atakuwepo huko Marekani sijui California kufanya show pamoja na mwanadada Nicki Minaj. Kwa hiki ambacho amekifanya kiukweli sidhani kama kuna mtu ambaye atamsupport Diamond Platnumz. Kwa hiyo hiki ambacho amekifanya Diamond Platnumz ni kitu ambacho for sure hakuna mtu ambaye anaweza kusupport mziki wa aina hii, na ndicho hicho ambacho kinatuthibitishia kwamba sasa hivi Diamond Platnumz amebakiwa tu kutengeneza tu rumors kwa mitandao ya kijamii, kiki zake yeye na Zuchu, lakini ukweli ni kwamba aina ya ngoma ambazo anatoa hivi sasa ni viashiria tosha vya Harmonize kushika chati. Sasa Diamond Platnumz anaenda kupotea. Haya ni maneno ambayo amezungumza bwana mkubwa Mwijaku kwenye moja interview ambazo amefanyiwa siku ya leo akidisi ngoma ya bwana mkubwa Diamond Platnumz huku akiwa amewashirikisha bwana mkubwa Abini.
Mr Blue pamoja na ndugu yetu Jay Melody. Kama nilivyokuambia hapo, ni kitu ambacho for sure kinaendelea kutrend sana baada ya ndugu yetu Mwijaku kuzungumza kauli kama hiyo kwa mitandao ya kijamii akidisi ngoma ya ndugu yetu Diamond Platnumz. Nadhani umeisikia hii ngoma ya bwana mkubwa Diamond Platnumz akashikisha wawili hao. Unahisi kwamba hiki ambacho amezungumza bwana mkubwa Mwijaku yuko sahihi kwa venye ambavyo wewe umeisikiliza ngoma ya Diamond Platnumz? Drop your comment hapo chini, tutapita nayo next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update hii ndio mwanzo update nyingine kali zaidi vya vitu. Na kushukuru sisi kama Biomedia tokea umetupa time yako tokea tumeanza mpaka hapa ambapo tumefikia. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno ndogo subscribe, turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa update zetu zote kali ambazo zita trend hapa Biomedia kwa wakati sahihi. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more update. Ciao.